Mtaa mwingine, au sio?
Ya, tuelekee mtaa mwingine, mtaa wa pili, mtaa wa jirani, na ni majirani hawa na ni mapacha. Kuita mapacha wengine wanasema sisi sio pacha wetu hao, lakini ni watani pia wa jadi. Na kwa wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe kupitia kwa msemaji wao Ahmed Ally ametolea ufafanuzi kuhusiana na tetesi ambazo zimekuwa nyingi sana saa hii kuhusiana na Pacome Zouzoua akihusishwa na timu yao ya Simba.
Yeah.
Sasa swaiba yako ametema cheche.
Akitumia neno propaganda.
Ni kweli mliattempt
Ni mchezo, ni mchezo. Wamemtambulisha mchezaji wao mmoja kumwongezea mkataba, alafu akasema yani tumepambana kweli kumbakisha muda. Sasa unajiuliza mchezaji wenu, alafu unapambana yani unapambana yani mali yako mwenyewe then unapambana yani nguo yako hii alafu unapambana kuivaa yani. Kwa hiyo ni kamchezo ambako wanakaandaa waonekana wanafanya kazi kubwa. Yani wale mimi ninavyoona wale wanaweza wakajiteka wale. Nakwambia wakajiteka alafu wakapiga simu polisi, bana tumetekwa huku, ili mali ndio kutengeneza drama. Mimi niwaambie kitu kimoja, wafanye mpango wamalizane na wachezaji wao waliomaliza mikataba, kwa sababu wanatusumbua sana. Simu zimekuwa nyingi. Jamani, vipi huko? Sipati nafasi. Jamani, mimi naweza nikazima vizuri tu. Mimi nacheza namba 8, nacheza 11, nacheza namba 10, mimi naweza kushambulia. Maana mimi naweza, yani mchezaji anajipigia promo mwenyewe. Sasa sisi hatusajili kwa mihemko. Sisi tunasajili kwa ripoti ya kitaalamu. Kama jina lako halimo kwenye orodha yetu, hatuwezi kukusajili. Sababu sisi usajili hatuanzi leo. Sisi usajili tumeshafanya muda mrefu huko kwa kuorodhesha majina ya watu wote ambao tunawataka. Na ndio maana makusudi kale tukaacha nafasi mbili za wachezaji ambao wataperform vizuri mno kwenye michuano ya CHAN. Sasa hawa wengine ambao simu zimekuwa nyingi, imagine unamblock mchezaji anatafuta simu nyingine tena anakupigia, yani wamedhamiria kuhamia Simba. Na sisi kama tungeamua tukafanya kweli ile ubaya ubwela, mimi ninawahakikishia tungehamisha timu yao yote. Nakwambia
kwa waliomaliza mikataba tu au
tungehamisha hata nusu ya timu yao, nakwambia vibaya mno kaka.
Wanaitamani sana timu yenu.
Huku kuna maisha mazuri kaka. Mchezaji wa Simba anakaa Seascape Mbezi Beach, ukija tu wanapewa crown mpya, wanapewa apartment, nyumba kubwa ya gorofa, unaiona Dar es Salaam nzima namna hii. Mshahara wako mdogo umepungua milioni 30, wewe unakataa Simba. Sisi hatuende mazoezini, mnapanda school bus, kila mtu anaingia ndinga lake pale. Sasa wanatamani mno maisha ya Simba.
Bwana, sasa Ahmed Ally huyo bwana semaji anakuambia watu wanatamani kweli kweli maisha ya Simba. Lakini anakuambia upande wa pili huku unaweza ukajiteka alafu wakapiga simu tumetekwa.
Ahmed
Hawa wachezaji ambao wanahusishwa nao wala hawana habari nao.
Hawana habari nao.
Watu wanajiuliza na kujijibu.
The energy ambayo anakuwa nayo Ahmed regardless ya matokeo na mapito ambayo klabu yake inapitia.
Sema ni ya kuchunguzwa kitaalamu, yani wataalamu wakae wafanye research. Ana uwezo huo, yani unatoka wapi uwezo? Ni wa kipekee.
Ni sema ukitaka
Anaweza kupunch.
umweze ni pale pale, labda mechi imeisha, tukio pale pale ndo anakuwa emotional. Ukimwacha alale amke kesho yake umpati.
anakuwa mtu mwingine
Hiyo anakutoka vizuri tu asubuhi
Umeisha.
kabisa,
kabisa.
Umeisha na kumaliza.
Asubuhi kabisa. Mbananishe pale pale, pie pie pie, mkamate.
anajua kuruka viunzi, ana mipango mikakati.
Waandishi.
Alafu mwenyewe kuna wakati anagombana na serikali yake ya kichwa. Kuna wakati alizungumza akasema safari sizungumzi. Sitakuwa na maneno mengi.
Baada ya subiri
Few minutes later.
Na unajua Ahmed, najua wako kimya saizi kwenye biashara zao, lakini kuna kitu nilikiandika majuzi kwenye Instagram na nitakisisitiza.
Tukisome nini?
Tunaweza tukakisoma.
Nikisome nipite nacho bana. Haya ndo mambo yangu haya.
siku hizi Hati ni mzee wa maandiko.
Hana tabu.
Anaandika kweli.
Labda wewe mwenyewe utanichagulia hapa ni kipi ili mimi niruke nacho.
Wamo.
Wewe uje kupigilia tu msumari hapa. Bwana Hatim ameandika, hebu si original hapa maana umeletea translation ya Kiingereza. Haya. Hatim anasema misimu iliyopita Simba imekuwa na wachezaji wengi ambao hawana kasi na nguvu za kupishana na timu bora ambazo zinaweza kufanya hivyo. Hapa napo Yanga wamewapiga bao sana kwani licha ya kuwekeza kwa wachezaji wengi wenye quality, Lakini wanaangalia sifa zao kimwili kwa maana ya kuwa na kasi na nguvu, akiweka kwenye mabano athleticism kwa pamoja. Nimemwangalia Khadim Diaw, ana kimo kizuri kwa fullback, alafu ana kasi na nguvu. Alassane Kante naye licha ya kuwa ni kiungo mzuiaji, lakini ana kasi ya kusogea juu na kuongezeka karibu na lango la mpinzani kila mara. Hizi ndio sifa za kuangalia kwa wasifu wa mchezaji kwenye soko la Afrika kwenye klabu kubwa, juu ya uwezo wake ambao ndio kitu muhimu zaidi, lakini physically awe na nguvu na kasi ya kupambana uwanjani. Siku mbili zilizopita uliandika maneno.
Niliandika hicho kitu na
Sasa kwa sekunde hizi chache unaweza kweli ukatolea maelezo.
Tutarudi hapa kwa sababu Ahmed Ally pia amemzungumzia Kante, lakini alisema wao wana Conte alafu sisi tuna Kante.
Inabidi turudi. Na msema wao walimtaka Kante sio Conte. Unamjua Ahmed vizuri?
Acha bwana we.
Kashageuka.
Nakwambia.
Kashageuka tayari.
Watu wabadilishe herufi moja katikati pale. Ahmed Ally.